Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika tarehe hii ya leo. Tumefanya kikao kizuri cha vilabu takriban 24. Kwa nini vilabu 24? Kutoka vilabu 18 msimu uliopita kuja vilabu 24 msimu huu ni kwa sababu msimu uliopita ligi yetu tuliita Mheshimiwa Rajab Abdulrahman ambaye ni mwenyekiti wa CCM na sasa hivi yuko kamati kuu ya CCM kitaifa. Yeye wakati nikimuomba nikimrai kwamba ashike ligi yetu ya mkoa, alinipa na yeye maoni yake kwamba ligi imetembea mkoa mzima. Nikamwambia basi kuna wilaya ambazo zilikuwa hazina timu, lakini leo hii tuna timu Kilindi na tuna timu Handeni ambao ndio walikuwa wamebakia. Kwa hiyo mkoa mzima wa Tanga sasa hivi una timu za ligi ya mkoa. Kwa hiyo tunapata sura halisi ya kwamba ligi hii tukiita ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa itakuwa ina maana ya mkoa mzima wanaweza wakanufaika na chochote ambacho yeye anaweza akasaidia katika ligi hii. Sisi tuna imani naye sana. Msimu uliopita alitufanyia mambo makubwa, kutoa takriban shilingi milioni 8 kwa kumalizia msimu wakati tunaingia nane bora. Zawadi zimetumika zaidi ya shilingi milioni 5, zimewasaidia sana wale waliopata ushindi. Veterani alipata shilingi milioni 2 ambazo zilimsaidia kwenda safari yake ya Manyara katika kucheza ligi za RCL mabingwa wa mikoa, na wengine walipata kifuta jasho milioni 1.5, mshindi wa pili, mshindi wa tatu alipata milioni 1 na mshindi wa nne alipata shilingi 500,000. Ni pesa nyingi ambazo hazijawahi kutua katika ligi yetu ya mkoa. Kwa hiyo wote kwa pamoja vilabu tumekubaliana pamoja na chama cha mkoa tuendelee kuita jina lake, kwa sababu tulazima yeye tuendelee kumshikilia. Ni mtu ambaye tunaamini anapenda sana mpira, ni mtu ambaye hana upande, anajipambanua kama yeye ni African Sports, lakini ukiangalia pesa ambazo wanawapa Coastal Union huwezi kuamini kama ni yeye ambaye anasema yeye ni African Sports. Tunamtakia kila laheri katika kazi zake ili aweze kutushika mkono. Ligi sasa imekuwa ni ya mkoa kamili kwa sababu iko wilaya zote. Itakuwa na msisimko mkubwa. Timu 24 kuendesha sio kazi ndogo, lakini tutaweza kuifanya kwa sababu sisi tuna uzoefu wa kuendesha ligi ya mkoa kwa takribani miaka zaidi ya 50 tunaendesha ligi ya mkoa kwa vipindi tofauti tofauti. Nimepokea kijiti hapa na miaka zaidi ya 3 naendesha na tutaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo tutaendelea kuita ligi yetu Rajab Abdulrahman Cup TRFA League 2024 2025. Asanteni.
Zawadi hizi chairman, zimekuwa na tija gani kwa mustakabali wa soka la mkoa wa Tanga kiujumla, ukizingatia sasa hivi mnatazama zaidi vijana?
Ukiangalia huko nyuma timu zilikuwa zinafikiria kabisa zisiwe mabingwa wa mkoa, kwa sababu ukiwa bingwa wa mkoa unaenda kupangiwa mkoa mwingine kwa ajili ya kwenda kucheza na mabingwa wenzako. Sio mara nyingi ligi ya mabingwa wa mkoa imechezwa Tanga. Kwa hiyo vilabu vingi vilikuwa vinaogopa kwa sababu havina hela ya kwenda mkoa mwingine kwa ajili ya kwenda kucheza ligi. Lakini safari hii kila timu inahamasika kwa sababu wanajua kuna fedha Mheshimiwa Rajab atazitoa. Kwa hiyo bingwa anapatikana kwa fair na kila mtu anaonyesha kwamba nia anataka ubingwa.
Kikao kimefanyika, maazimio ni lini sasa ligi inaanza rasmi?
Tukichelewa, tukiwahi sana itakuwa mwezi wa 8 tarehe 20, lakini tukichelewa itakuwa mwisho wa mwezi wa 8 tarehe 29 30 huko tutakuwa tumeshaanza ligi yetu, kwa sababu ina mechi nyingi, lazima tuwahi haraka ili tuweze kuzimalizia hizo mechi.
Eneo la mabenchi ya ufundi chairman, walimu, vigezo ni kitu ambacho mmekuwa mkitilia mkazo mara kadhaa.
Tumeshawaambia vilabu katika mpira wa miguu tunaendeleza vitu vitatu: wachezaji, makocha na marefarii. Sasa upande wa makocha tumewambia vilabu wasio binafsi wakatafute makocha ambao wana vigezo intermediate, walau wanaweza wakafaa, na akipata mtu ngazi ya kuendelea zaidi itakuwa bora. Wakishindwa kupata kocha waje chama cha mpira, tutawaelekeza makocha wako wapi.
Rai yako ni ipi sasa kwa wadau wa michezo pia kiujumla kwenye kuisapoti ligi ambayo soon tutaenda kuishuhudia tena?
Kama watajitokeza kutuchangia sisi itakuwa bora zaidi, lakini kwa wale wabunge wa mawilaya natamani wakashike hizo ligi za wilaya. Huyu Mheshimiwa Rajab watuachie kwenye ligi ya mkoa, lakini wabunge wakashike timu za ligi ya wilaya. Hizi ligi za wilaya nao ziwe bora zaidi kama ambavyo inakuwa ligi ya mkoa.
Mimi naitwa Mary Amos, ni katibu wa chama cha mpira cha Mamuji Product Limited ambako kiko kule Golf Area. Sisi tunamshukuru sana mwenyekiti kwa kutuhamasisha katika swala hili la mpira, na sisi mimi kama katibu na mwenyekiti wangu na uongozi mzima wa kampuni, maana ile ni timu ya kampuni, tunashiriki vizuri, na hata hivyo mwenyekiti anatuhamasisha vizuri sana. Tumeshiriki vizuri katika mpira na tunamuomba mdhamini wetu Mheshimiwa Rajab Abdallah aendelee kuipa kipaumbele ili tuendelee kufika mahali pakubwa zaidi hapa tulipokuwepo.
Kwa jina naitwa Saidi Bandawe, ni mwenyekiti wa Bomboka Football Club. Tunashukuru leo tupo hapa, mwenyekiti wa mkoa pamoja na kamati ya ligi ya mkoa wameweza kutuita klabu zote ambazo zitashiriki kwenye ligi ya mkoa ambayo kama kawaida inaendelea kama kwa jina la Rajab Abdurrahman. Ligi hii ya mkoa chini ya chama cha mpira wa mkoa, lakini pia Tumekuja tumepewa maelekezo, lakini sisi timu yetu mwaka jana ilikuwa kwenye nafasi 4 na tuliweza pia kupata fursa ya kupata zawadi ambayo ni kiasi cha milioni 1 kupitia mwenyekiti wetu wa CCM mkoa. Kwa hiyo tunamshukuru sana, lakini pia tunashukuru kwa kile alichokifanya mwaka jana. Ligi ilikuwa nzuri, na ndio maana sisi hapa kupitia mwenyekiti wa mkoa tumeazimia tuliendelee kulienzi jina la Bwana Ustaz Rajab Abdurrahmani kuende kuwa kwenye jina la ligi hii ya mkoa. Na hii si swala la chama cha mpira au mwenyekiti peke yake, sisi klabu tumelizia kwa sababu tunatoa shukurani kwa kile alichokitoa mwaka jana, kwa sababu ilikuwa ni hamasa kubwa sana, na hata mwaka huu vijana wengi wanahamasika kuja kwenye klabu zetu kwa sababu ya kile alichokifanya mwenyekiti. Na ligi natamani itakuwa nzuri, kwa sababu naona safari hii ni wilaya zote za Tanga zimeshiriki kwenye mkutano huu. Kwa hiyo ligi itakuwa na matokeo mazuri, na tunaomba wadau wengine walioko Tanga wamuunge mkono juhudi za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuja kuiunga mkono hii ligi ya mkoa, kwa sababu Bwana Rajabu afanya vizuri na anaendelea kutusupport sisi katika namna moja ama nyingine. Kwa tunatamani na wadau wengine waje wachangie kwenye ligi ya mkoa.
Kwa majina anaitwa Abdul Msofe, ni mwenyekiti wa Leopard Sports Academy ya wilaya Korogwe. Asante. Ila nashukuru sana kwa kabineti nzima ya uongozi wetu wa mkoa. Mpaka sasa hivi tumemaliza kikao cha maandalizi ya ligi ya mkoa kwa kupata mrejesho wa pia kikao cha jana na kikao cha msimu uliopita, ambao msimu uliopita ulikuwa ni mzuri zaidi, pamoja na kupata hamasa kubwa, naweza nikasema kubwa zaidi kwa mkoa wetu wa Tanga kwa kupata sapoti ya mheshimiwa wetu, mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa Bwana Rajabu Abdrahman.
Rajabu Abraham.
Tulipata sapoti kubwa sana ya kuhamasisha vijana, na mpaka leo hii tunaendelea kuhamasisha vijana kwamba tunaweza kufanya jambo fulani, kwa sababu tunajiamini na sisi kama vilabu tuna sapoti, tumeshikwa, tunaweza kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunahamasisha vijana waweze kucheza, kwa sababu na sisi tuna kiburi, tuna uwezo wa kufanya jambo fulani
Sawa, mwalimu, wewe ni muumini wa vijana. Pale ambapo vijana wanaona zawadi nono kama hizi ambazo zinatolewa na mwenyekiti, ni kitu gani ambacho hata wewe kinakujia akilini?
kabisa. Sio kwa vijana tu, hata mtu mzima ukimuonyesha zawadi naye anahamasika, isije kuwa kwa vijana. Hasa kwa upande wa vijana ni hamasa kubwa zaidi. Kwa hiyo nimuombe mheshimiwa asituchoke, aendelee kutuhamasisha kwa kutuchangia, kwa kututolea zawadi, kwa kutupa hamasa kubwa zaidi. Asituchoke, sisi tuko karibu na yeye na tuko pamoja na yeye.
Kwa majina naitwa Barua Abubakari Mwanyumbwe, ni mwenyekiti wa Amazon, timu ya Amazoni. Tupo wilaya ya Mkinga, lakini vile vile ni mabingwa wa wilaya ya Mkinga, na sasa hivi tumepanda kama hivi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rajabu Abdrahmani kwa sapoti yake kuweza kusapoti vijana katika tasnia hii ya mpira, na vile vile tumeona matunda makubwa ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rajabu Abdrahmani kwa upendo wake na upendo wa dhati kwa ajili ya kusapoti vijana katika huu mpira wa mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo vile vile nawaomba wadau wengine na taasisi nyingine mbalimbali waweze kusapoti vijana na waweze kusapoti timu ambazo zimepambana chini na kuweza kusogea kufika mpaka ngazi hii ya mkoa. Kwa hiyo tunaomba hao ambao watatokea wawe na moyo kama wa Mheshimiwa Rajabu Abdurrahmani. Tunamwombea kwa dhati ya moyo kwa sababu ya sapoti ambayo ameweza kutusapoti timu za Tanga mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo tunaomba vile vile Mungu aweze kumjalia apate tena moyo, aweze kutusapoti kwa mwaka huu, kwa sababu ligi ya mwaka jana na ligi ya mwaka huu ni vitu viwili tofauti. Ligi ya mwaka jana ilikuwa na sapoti kubwa, lakini ya mwaka huu tunamuomba mheshimiwa aweze kusapoti tena ili tuweze kuwa juu zaidi na tuweze kupata faida zaidi, kwa sababu vijana wamehamasika katika mkoa wetu wa Tanga. Na vile vile tunamuombea Mungu kwa nafasi aliyokuwa nayo, kwa sisi tunaiona ni ndogo, lakini Mungu aweze kumjalia apate nafasi kubwa zaidi ili aweze kutusaidia zaidi, kwa sababu sapoti yake na mchango wake katika mpira wa Tanga tumeuona, na sisi Amazon kutoka wilaya ya Mkinga kama mabingwa wa Mkinga tumeiona sapoti yake, na vile vile tunamuombea Mungu na tunataka Mungu atie kitu katika nafsi yake kwa mwaka huu aweze kutusapoti tena. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa Amazon Kutoka wilaya ya Mkinga au nikisema mkoa wa Tanga, tunamwombea mheshimiwa, na kama unaiangalia klipu hii, tunakuomba mheshimiwa uweze kutusaidia tena, kutusapoti tena, ili mpira wa Tanga uweze kukua zaidi. Asante sana.
Kwa majina yangu naitwa Junior Francis Msuya, ni katibu wa timu ya Kange Stars. Kange Stars ina miaka kama 7 before mwaka jana haijashiriki ligi ya wilaya wala ligi ya mkoa. Lakini tangu tumepata support ya Mheshimiwa Rajabu Abdurrahmani, mwenyekiti wa CCM mkoa, timu ya Kange imeamka na mwaka jana imefanya vizuri na ndio timu ambayo imepata certificate ya timu yenye nidhamu. Kwa maana kwamba hiyo Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa amekuja kuinua michezo kwa ujumla mkoa wa Tanga. Na kwa tathmini ya mwaka jana timu ya kwenye ligi za mkoa, timu ya kwenye timu za ligi za mkoa wilaya ya Tanga au mkoa wa Tanga ndio umeshika nafasi ya kwanza kwenye ligi ambayo imekuwa na zawadi bora, zawadi kubwa zaidi. Hivyo tunaendelea kuomba mwenyekiti wa CCM mkoa aende akaiboresha zaidi hii. Tunamuomba, tunamuomba, tunamuomba. Kwa timu za Tanga zote zipo chini ya miguu yake, zinamuomba mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa akaboreshe, akatusaidie zaidi. Mkoa wetu wa Tanga ukashike nafasi ya kwanza kuwa na zawadi bora ili vijana wakaamke zaidi. Tunaomba sana mwenyekiti wa CCM mkoa ulisikie hili ukatuboreshe kwenye kila klabu na hata mikoa yetu wa Tanga ukashike nafasi ya kwanza kitaifa kuwa na ligi bora kimkoa. Asante sana, nashukuru sana.